Kuhusu makala ya BBC kuhusu maandamano ya Gen Z ya mwaka jana yaliyopewa jina la Blood Parliament. Kwa mujibu wa Bunge la Mwananchi, ni muhimu kwa vyombo vya habari vya kimataifa kuzingatia muktadha kamili wa hali ya kisiasa nchini Kenya na kutoa taarifa kwa usawa na uwazi. Aidha, limehimiza kwamba serikali na mashirika husika yapewe nafasi za kueleza hatua wanazochukua kuhusu matokeo ya maandamano.
The people of Kenya, under the auspices of Bunge la Mwananchi, wishes to denounce, reject, and firmly oppose the outrageous, abhorrent BBC documentary titled Blood Parliament for being a malicious falsehood and a distortion of the objective political and security situation in Kenya. The broadcast is completely a gross misinterpretation of the economic prosperity and the political stability of the broad-based government as presided over by His Excellency President Ruto.
Hili swala la Gen Z liko tayari na vitengo za Kenya. Nchi ya Kenya inashughulikia hayo mambo, kama ni maafa ambayo yalitokea wakati wa maandamano ya Gen Z, kuna vitengo ambayo zimewekwa, zimepewa jukumu la kutekeleza. Kwa hivyo sisi hatutaki wazungu tena kuja kuleta uongozi wa kiimla kwa nchi ambayo imepata uhuru.
Kulingana na katiba yetu ya Kenya, Article 34, freedom of media inawakubali watangaze chochote, na the same constitution Article 33 2A inasema la kwamba kabla utaje chochote, kabla utangaze chochote, lazima ujue ni nini unatangaza, isikuwe kitu inaleta vita.
We are only interested in the full film and documentary. They should have brought everything so that it is impartial. Everybody can see that this one is a wrong, this also is a wrong, this one is a wrong, so that we come to a middle ground and say one wrong cannot, two wrongs cannot make a
Naam, nalo vuguvugu la kutetea